Haikuwa kazi rahisi kwa Azam kutwaa ubingwa huo, kwani walianza mechi kwa mchecheto, uoga uliwatawala na hofu ikawajaa.
Yanga ni timu kubwa. Hata ulivyoona dakika za kwanza ilionekana kabisa tunacheza na mtu mkubwa. Wachezaji wetu walikuwa na woga mwingi, walikuwa kila kilichofundishwa ilikuwa unaona kama wanatetemeka, lakini waliporudi kipindi cha pili angalau walichukulia sasa ni game ya watu 11 11, wakaweza kupata matokeo. Lakini tuna matumaini makubwa kwa maana kwamba tuna matumaini, tuna walimu wapya, vijana wapya, mafunzo mapya na tumeanza kupata kikombe cha kwanza. Basi tunashukuru Mungu, inaonekana kama mwaka huu labda nyota njema imeanza kuonekana.
Wachezaji wa Azam nao wakazungumza.
Ni furaha sana juu tuna walimu wa mpya, tuna wachezaji wengi wa mpya. Hii ni nzuri sana, itatupa confidence ya kujiandaa na msimu yani na ligi itapoanza Jumamosi, kila mchezaji na walimu pia tutakuwa na confidence.
Mistake zilitokea, wakafanya makosa, Yanga walitawala mchezo, tumeenda mapumziko, tumerudi, mwalimu alitupa maelekezo, tumeyafanyia kazi, tumeweza kusawazisha na kwa mabingwa.
Ushindi wa leo unawapa picha mashabiki wa Azam kwamba timu yao iko tayari kwa ajili ya kuanza ligi ya msimu unaokuja, kwa sababu wakiangalia timu kila idara imeenea na tumecheza vizuri na watu wanapambana ili kuweza kuipatia timu matokeo.
Shirikisho la soka nchini Tanzania haliishi mauzauza. Tizama ngao hii waliokabidhiwa Azam, ikiwa haijapita hata dakika 3 tangu wakabidhiwe ngao hiyo, tayari ikaanza kuharibika. Huwezi kusema TFF haikuwa na fedha ya kutengeneza ngao nzuri yenye hadhi, kwani ilipokea fedha za haki za matangazo kutoka kampuni ya Ting. Lakini pia ngao ya hisani ya kioo imepitwa na wakati. Tizama ngao ya hisani za kisasa. TFF inapaswa kujifunza. Hii ni ngao ya hisani ya mwaka 1991 nchini Uingereza. Miaka 26 baadaye, TFF inatoa ngao ya hisani ya dizaini hii. Je, kioo hiki kikipasuka na kuumiza wachezaji, nani atalaumiwa? Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.